Leo tunaendelea na kitabu cha Warumi sura ile ya 10 na aya ya 8 mpaka ya 10. Neno la Mungu linasema, lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubililo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Hilo ndilo neno la Bwana. Tunaona hapa habari njema kabisa. Paulo anawaandikia Warumi ya kwamba neno lipo karibu sana na maisha ya mtu, na ndio maana hata kwenye maisha ya kawaida utaona mtu amepata shida ya haraka, anatamka neno fulani. Utasikia mama, Yesu, baba, anasema hivyo kwa sababu anataka msaada. Ni hali ya kawaida. Mwingine anasema mtume. Ni hali ya kawaida kusema neno la msaada lipo karibu sana. Sasa Paulo anaambia neno lile tunaolihubiri, yaani habari njema ya Injili, ipo karibu sana. Kwa mazingira hayo, ukikiri sasa kwa kinywa chako Yesu Kristo ni Bwana, yaani ni mtawala wa maisha yako, hakuna mwingine, kwamba biashara yako, ndoa yako, familia yako, elimu yako na kila kitu chema, kwamba mtawala wake ni Yesu Kristo, utaokoka. Utaokoka. Ukiamini utapata lile neno linalohubiriwa, ukiliamini kadiri ya Paulo anavyosema, na ukakiri kwa kinywa chako. Kwa hiyo katika maisha yako kiri ushindi, kiri ushindi, kiri kubarikiwa, kiri kufanikiwa, kiri kushinda, kiri kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Ukishaingia kwenye imani unakuwa tofauti na wasioamini. Maandiko yanasema imani huja kwa kusikia, imani huja kwa kusikia. Unaposikia kuna matokeo baada ya kusikia. Lakini vile vile imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo ukiamini kushindwa ni uchaguzi, ukiamini kushinda ni uchaguzi. Maana imani inakuja kwa kusikia. Maana imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa usipokuwa na uhakika na kile unachokiamini na kukinena, kuna tofauti na huyo ambaye anaamini hicho kitu na kukinena, kukisema maishani mwake, kukisema maishani mwake. Neno li karibu nawe sana. Mtamke Yesu, mtaje Yesu kila itwapo leo maishani mwako, kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukikiri utapata haki yako na utaokolewa. Amen.